Wakazi wa Bunju, mtaa wa Mabwepande jijini Dar es Salaam, wamekusanyika leo hii baada ya uvamizi wa panyarodi uliotokea eneo la Kwa Ndege Maji na kuwajeruhi baadhi ya wakazi na kuwanyang'anya mali zao.
Amekuja kuwatembelea wagonjwa waliopata madhara kutokana na uhalifu uliofanyika usiku wa kuamkia jana. Kwa hiyo akaona si vyema kupita hivi hivi, aongee angalau neno moja kwa ajili ya kuwafariji ili aendelee na safari yake, kwa sababu kwenye ratiba nyingine. Kwa hiyo namwomba Mheshimiwa Diwani aweze kumkaribisha mgeni wetu ili aongee mawili matatu kwa ajili ya kuwafariji na kuongea neno lolote. Asante.
Baada ya Mheshimiwa mwenyekiti kuzungumza, akamkaribisha Mheshimiwa diwani ili aweze kuwakaribisha viongozi mbalimbali waliokuja kuwatembelea wagonjwa.
Asalamu alaikum. Ndio tena mtaa wa Bunju B. Hivyo hao ndio waathirika katika dhahama hii ya panyarodi. Ndio maana leo unawaona wako hapa, wapo wakiwa na simanzi, lakini nadhani sasa kwa ujio wako watapata faraja, kwa sababu naamini kwenye kitabu chetu cha ilani chenye ukurasa 100 na kitu, 300 na kitu, imegusia swala la ulinzi na usalama kwa raia wetu. Hivyo mwenyekiti, nikukaribishe utoe maneno mawili matatu ambayo nadhani itakuwa ni tiba, lakini pia itakuwa ni faraja.
Baada ya Mheshimiwa diwani kuzungumza ya kwake machache, kisha akamkaribisha Mheshimiwa mwenyekiti wa chama tawala CCM akazungumza ya kwake machache, kisha akatoa pole kwa wale wote waliokumbwa na mkasa wa panyarodi.
Na wale vijana wanaoitwa panya. Kwa hiyo sisi kama viongozi wa chama ambao tunaunda serikali hii tukaona si vizuri tukae maofisini, tukasema lazima tuje huku kulikokutwa na hiyo kadhia. Kwa hiyo kwanza tulitembelea hospitali tukamkuta mgonjwa mmoja, bahati nzuri ama mbaya, tukamkuta pale mmoja, lakini tukatembelea majumbani kwa wale walioathirika. Kikubwa tulikuja kuwapa pole, kwa haya yaliyotokea. Ni vijana wetu wa kihuni wanafanya mambo ya kihuni, kwa tukasema tuje tuwape pole.
Baada ya hapo, Mheshimiwa mwenyekiti wa mtaa wa Bunju B ameongea ya kwake machache, kisha akakemea vikali hasa kwa wale bodaboda na bajaji wote wanaoshirikiana na wahalifu na kuwaambia kuwa waache haraka sana.
Wamebeba TV kwenye magari walionekana, lakini walipakia wahalifu kwenye bodaboda pamoja na bajaji. Kwa hiyo wapo waendeshaji bodaboda na bajaji baadhi ambao si waaminifu. Kwa hiyo tumeona tuje tufanye kikao hapa ili tuyaeleze haya kwamba kinachofanyika si kitu hakiko sawa. Bila kushirikiana hatuwezi kukomesha uhalifu. Kwa hiyo tumekuja kulizungumza hapa ili lengo na madhumuni wote tusikie, tuone kwamba wale ambao wanashirikiana na watu na wahalifu, basi na hatua na wao kwao zitachukuliwa kama kawaida. Kwa hiyo ndio maana tuko hapa, lengo na madhumuni ni kuweza kushirikiana kwa pamoja wote. Haiwezekani kwamba wanashuka watu 10 panyarodi alafu tuna bodaboda 500 wanashindwa kufanya udhibiti.
Kamanda wa Jeshi la Ulinzi Shirikishi almaarufu kama Jeshi la Mgambo ametoa elimu juu ya ulinzi shirikishi, kushirikiana na raia kwa ajili ya ulinzi wa mtaa kwa mtaa. Tumsikilize.
Wakishapatikana kwenye ngazi za mitaa, huwezi ukawaambia haya, anzeni kazi. Sasa wanaanzaje? Hakuna jeshi ambalo halina maelekezo. Haiwezekani hata siku moja mtu anajiorodhesha kwenda jeshi la polisi alafu haendi hata.
Kamanda huyo wa Jeshi la Ulinzi Shirikishi ametoa elimu kwa askari wake kwamba kila raia atakayekutana naye usiku wanapokuwa lindoni, sio kwamba kila raia atakuwa ni mhalifu, basi wawe makini ili wasije wakawa kero pia kwa wananchi.
Sio kila unayemwona usiku anayetembea Bunju ni mhalifu, Watu wanatembea saa 24, labda huyu anakwenda kuchoma sindano za masaa, au labda kutoka kwenye harusi. Sasa bila kuwaelimisha ulinzi shirikishi, na wenyewe watakuwa kero katika mitaa yetu mbalimbali. Wananchi oye! Unakuta anaanza akamkuta na mwananchi pale, shirikishi hana mafunzo, ataanza kuambia wale wananchi wa hapa Bunju B hana mafunzo yote shirikishi. Ehe, ndio nyinyi saizi saa 7 usiku mnatoka hapa. Kwanza jisachi kabla hujasachiwa. Alafu sisi tuko vizuri. Ulinzi oye!
Baada ya hapo, kiongozi mwingine na kamanda wa Jeshi la Ulinzi Shirikishi amekemea vikali na kulaani kwa wale wote wanaowaficha wahalifu majumbani kwao.
Amezungumza hapa. Kweli viongozi wa chama na serikali na wananchi wengine tunao vijana wahalifu ambao tunawaficha. Kwangu na taarifa ya wazazi kama watatu wameshawasafirisha watoto wao, tutawafuatilia. Lakini sasa kwa maana hilo lazima tuseme. Unajua muda mwingine wanasema oh, kusema utanyimwa kula. Mimi siogopi kula, mimi nasema kwa sababu ndio nafasi niliyoomba hii nimepewa na wananchi, kulinda watu na mali zao. Hatuwezi kuogopa lawama. Iko familia moja wamesema mwenyekiti kaandika vijana ili wakamatwe. Mimi niwahakikishie tutawakamata. Mwenyekiti wa mtaa endapo ameandika majina hayo ama hakuandika majina hayo, tunawajua vijana wahalifu tunaoishi nao, tutakufuata mzazi, utuoneshe mwanao yuko wapi. Iko tabia ya kusema kwamba sisi ni wazawa. Mimi sio mzawa.
Hapo hapo, kamanda mwandamizi wa Jeshi la Polisi amewataka raia wote wazijue sheria na kanuni za askari.
Moja, kulinda haki za msingi za watu wote. Lakini pili, kulinda raia na mali zao. Tatu, kusimamia sheria za nchi zisivunjwe. Lakini nne na ya mwisho, kudumisha amani ya nchi. Kwa tunapozungumzia ulinzi shirikishi, yani mimi askari polisi, wewe raia, tushirikiane kwa pamoja katika swala zima.
Na huo ndo mwisho wa taarifa yetu. Ili uweze kupata taarifa kamili za ukweli na uhakika, basi hakikisha umesubscribe YouTube channel yetu ya Kiwali Media. Asante sana.